Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa huko mkoani Mbeya, ambako Mbeya City imepata ushindi wa bao 1-0 mbele ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sokoine. Kadi nyekundu aliyoonyeshwa kiungo mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Salum Kihimbwa imechangia kwa kiasi kikubwa timu hiyo kupoteza mchezo huo baada ya bao la mkwaju wa penalty la Eliud Ambokile dakika ya 83. Kakuru Msimu kutoka Mbeya alikuwa kwa uwanjani na huu ni ushuhuda wake.
Kihimbwa ameonyeshwa kadi nyekundu baada ya kudaiwa kumtolea lugha ya matusi mwamuzi wa pembeni Lulu Mushi dakika ya 60. Baadaye wakati mpira ukiendelea, ndipo mwamuzi Lulu alinyoosha kibendera na kumuita mwamuzi wa kati Nadi Mwaloisi na kumweleza kilichomtokea, na hatimaye Kihimbwa akapewa kadi nyekundu. Kuwa pungufu uwanjani ikawa ni mteremko kwa Mbeya City ambao walipeleka mashambulizi yao mara kwa mara langoni mwa Mtibwa. Hatimaye Ambokile akapata goli kwa mkwaju wa penalti kufuatia mlinzi wa kati wa Mtibwa Hassan Isihaka kushika mpira katika purukushani za kutaka kuokoa. Huu ni mchezo wa pili mfululizo Mtibwa akiupoteza kwenye dimba la Sokoine, ikiwa ni takriban wiki moja wapoteza mchezo mwingine dhidi ya Tanzania Prisons baada ya kukubali kichapo cha magoli 2-0. Mara baada ya dakika 90 kumalizika, Azam Sports ikafanya mahojiano na walimu wa pande zote mbili, huku kocha wa Mtibwa Zuberi Katwila akionyesha kutoridhishwa na mwamuzi wa kati Nadi Mwaloisi.
Nakwambia refari amechangia sisi kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu maamuzi, mchezaji anacheza, anatumia akili, anatumia nguvu, anatumia na roho. Kwa hiyo vitu vingine unavyofanya tofauti, anaweza akatoka nje kidogo na wewe unamwadhibu. Kuadhibu ule mchezaji ni kawaida, lakini unamwadhibu katika eneo gani na asili gani? Kwa mchezaji wetu mmoja alipewa red card, lakini kutokana na sababu zao wenyewe waamuzi hawakuchezesha vizuri, ndio maana mchezaji akatoka nje ya mchezo akaongea labda lugha mbaya au kafanya faulu ambayo kuwa haikustahili, ndio maana akahukumiwa.
Mimi ndio ninge claim, sio Mtibwa. Kwa kuwa Mbeya City ndio ilikuwa claim penalty 4-5. Alikuja kutupatia penalty ya 4. Mwa hii game kulikuwa penalty 4. Sasa mtu akisema kama referee alimuibia, unajua mpira kila mtu ana muono wake, kila mtu iko na opinion yake. So that ni opinion ya Katwila, haiko reality of the game. I'm happy for the victory. Kama ilikuwa penalty, kama ilikuwa ilitugonga kwenye mgongo, what I'm happy with ni performance ya player wangu na tumerudi kwenye race, tumepata pointi 3, ndio kilikuwa kitu muhimu.
Kwa matokeo hayo, Mbeya City imefikisha pointi 26 katika msimamo wa ligi kuu bara na kuchupa hadi nafasi ya 8 kutoka nafasi ya 13, huku Mtibwa wakisalia nafasi ya 7 wakiwa na pointi 26 pia, huku timu zote zikitofautiana mabao ya kufunga na kufungwa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.